Asante kwa sababu wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu mno e Bwana. Tuna kila sababu kurudi kwako kwa moyo wa shukrani na moyo wa kupenda e Bwana. Tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umetulinda na kutupigania usiku kucha e Bwana. Asante kwa sababu wewe ni Mungu uliyetuma malaika wako walinzi e Bwana, wakatuamsha salama kila mmoja mmoja majumbani kwake e Bwana. Lakini e Mungu umekuwa pamoja nasi, umetusafirisha kila mmoja kutoka mahali pake e Bwana. Lakini e Mungu umetuita kwa sauti yako kuu kuja kutukutanisha ndani ya hekalu lako takatifu e Bwana. Tuna kila sababu ya kusema asante. Lakini Mungu tunarudi kwako, sisi si wakamilifu e Bwana. Tunaomba toba na rehema kwa pale ambapo tumeanguka katika kutenda dhambi e Bwana. Yamkini katika maisha yetu ya kila siku tumekutenda dhambi e Bwana. Tunaomba uturehemu, ututakase e Bwana. Kwa maana we Mungu umesema tusijihesabie haki, sisi ni wenye dhambi na tuwakosaji. Hivyo basi Bwana, taja kwako damu yako ya thamani ikatusafishe na ikatuoshe e Bwana. Tunapopata kibali kusogea mezani pako e Bwana, kwa sababu tumekiri kwamba sisi ni wenye dhambi, nawe Mungu umeachilia msamaha wa haki. Nasi e Bwana tunaita Roho Mtakatifu aje atuhudumie tunapoanza sana wakati kama huu wa kwenda kusikiliza maneno yako matakatifu. E Mungu, fungua masikio yetu ya kimwili na ya kiroho e Bwana. Tupe lugha nyepesi ya kunena na watu wako e Bwana. Nisaidie Mungu ninapokwenda kusimama kama mtumishi wako e Bwana. Nikayanene yale yaliyopasa kunena e Bwana. Nisitumie mawazo yangu wala akili yangu e Bwana. Niongoze katika njia ya haki. Katika jina la uweza wa Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wote tuseme amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru sana Mungu muumba wa mbingu na nchi. Imekuwa ni nafasi ya kipekee, lakini sijivunii nafasi hii. Bado ninaendelea kumtukuza Mungu kwa baraza la wazee na kanisa kwa ujumla kwa kunipa nafasi ya kutumika kama katibu wa uwakili wa ushirika huu wa Moravian Mirumbani. Nami kwa mikono miwili na kwa kumwogopa Mungu ninaahidi na ninakubali kuitumikia nafasi hii, lakini kuwatumikia waumini wa Mirumbani kama katibu wa uwakili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona sisikii makofi au hamjafurahia? Ninamshukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya kusimama tena madhabahuni pake kwa ajili ya kuwafundisha juu ya uwakili. Kama matangazo mlivyosikia, leo ni sikukuu ya uwakili. Kuna mtu mwingine anajiuliza uwakili ni nini? Kwa mujibu wa katiba ya kanisa la Moravian, wakili ana kazi mbili. Kwanza, kufundisha neno. Pili, kuhamasisha kumtolea Mungu matoleo. Amina. Amina. Na kwa sababu baraza limeniona mimi pamoja na mchungaji Ruvula, tunaahidi, hii imekuwa ni kama surprise ya leo, lakini tunatarajia kufanya mambo makubwa kwenye sikukuu ijayo ya uwakili. Sikukuu ya uwakili ni kama sikukuu zingine tunavyosherekea. Tunavyosherekea Christmas, mwaka mpya, Pasaka, sikukuu ya idara ya vijana, sikukuu ya kina mama, sikukuu ya watoto, ndivyo ilivyo na sikukuu ya uwakili. Amina. Kwa sababu hatuna fungu, hatuna mfuko wowote, tunaahidi hii ni sikukuu ya pili ya mwaka baada ya mwaka mpya na Christmas. Kwa hiyo tunajipanga kwa namna ya kipekee tuione kama sikukuu hii ya kurudi na kumshukuru Mungu kwa kuuanza mwaka upya. Kwa hiyo kwa mwakani tunatarajia tutagawa bahasha, tutafundisha maneno ya utoaji, tutakuwa tuna bahasha special kwa ajili ya sikukuu ya uwakili, na ikimpendeza Mungu tutafanya harambee ili tupate chakula. Amina. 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 Amina, watu wa Mungu. Ikimpendeza Mungu tutakuwa tuna bahasha, lakini tutengeneze mfuko kwa ajili ya uwakili. Na baraza kama mlivyotuteua, tunaomba mtupe makadirio, kwa sababu kipimo cha muwakili Kipimo cha uwakili ni kuhakikisha kwamba anakusanya mapato kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tutaanza ngazi ya chini, tutakuwa tunapanda tunapanda. Na ikimpendeza Mungu, tunataka kuna mwaka hapa idara ya uwakili ipige ibada, ipige injili ambayo tutakusanya at least kwenye ibada moja milioni 5. Bwana Yesu asifiwe. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Kuna mwingine hapa anajiuliza, anasema huyu mchafu atakuwa amechanganyikiwa. Sisi tutoe milioni 5 humu, lakini mimi namwamini Mungu ninayemtumikia. Amina. Amina. Hela tunazo. Amina. Leo ni sikukuu ya uwakili kama ilivyotangazwa kwenye matangazo, nami nina somo linalosema uhusiano wa madhabahu na nguvu ya sadaka. Amina. Uhusiano wa madhabahu na sadaka. Kwenye Kiingereza tunasema hivi, the power of altar is the power of sacrifice. Hiyo ni Kiingereza, eh? Lugha ya kwetu tunasema hivi, nguvu ya madhabahu inatokana na nguvu ya sadaka. Amina. Amina, watu wa Mungu. Nguvu ya madhabahu inatokana na nguvu ya sadaka. Ili madhabahu hii ifanye kazi inahitaji sadaka. Kuna siku nilishasema nikasema kuna madhabahu nyingi ambazo watu wanakwenda kuabudu, lakini madhabahu ya Mungu aliye hai ni hii tunayoizungumzia. Kwa ili madhabahu hii ifanye kazi inahitaji sadaka. Amina. Amina, watu wa Mungu. Samueli, utakuwa unanisaidia, shika Biblia. Shika Biblia na mic. Kwa kwanza tuangalie kitabu cha Wafalme wa Pili mstari wa 10, sura ya 17 35 hadi 36. Wafalme wa Pili sura ya 17 35 hadi 36. Samueli, umeiona hiyo? Wafalme wa Pili sura ya 17 35 hadi 36. Karibu.
Maneno ya Mungu yanasema, hao ambao Bwana alifanya agano nao, akawaamuru akasema, msiiche miungu mingine, wala kuisujudia, wala kuitumikia, wala kuitolea sadaka, ila yeye Bwana aliyewaleta kutoka nchi ya Misri kwa nguvu nyingi na kwa mkono ulionyooshwa, yeye ndiye mtakayemcha, yeye ndiye mtakayemsujudia, yeye ndiye mtakayemtolea sadaka.
Amina. Amina. Maneno ya Mungu yanasema Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu mno. Anatengeneza agano na wana wa Israeli. Anasema msiitolee sadaka miungu, msiiche wala kuiabudu. Anataka atuambie nini watu wa Mungu? Anataka atufundishe namna ambavyo Mungu anataka yeye tumche na kumwabudu, lakini tumtolee sadaka na kumwabudu kwa moyo na kweli. Amina. Amina, watu wa Mungu. Inakuwa ni tofauti kidogo na vile mlivyozoea, lakini haya ni mafundisho kwa ajili ya utoaji. Tuangalie kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:1-8. 28:1-8, Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 28:1-8. Endelea Samueli.
Maandiko yanasema Kumbukumbu la Torati 28 kuanza na mstari wa kwanza.
Mpaka wa 8.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wako, tumbo lako na uzao wa nchi yako, na uzao wa wanyama wako wa mifugo, uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako, na mambo yote utakayoyatia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Sisi sote tu mawakili wa siri za Bwana. Amina. Lakini tumetofautiana katika makundi mawili. Kuna mwakili mwaminifu na mwakili asiye mwaminifu. Lakini wote sisi ni mawakili wa siri za Bwana. Lakini wote sisi Mungu ametupa baraka ambazo kila mmoja kwa kadri ya kipawa chake. Amina. Kuna yule ambaye ni mwimbaji, kuna yule ambaye ni mwalimu, kuna yule ambaye ni mhubiri, kuna yule ambaye anakemea pepo, lakini kuna yule ambaye ni mfanyabiashara, kuna yule ambaye ni mfanyakazi, kuna mkulima na watu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunatumieje kalama ambazo Mungu ametupa? Tunaposoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:1 mpaka 8, tunaona jinsi ambavyo Mungu anatoa baraka, lakini anatusisitiza kwamba haya tunayoyazungumza si ya bure. Na ili upate baraka za Mwenyezi Mungu, maana yake kuna vitu ambavyo inapasa kuvifanya ili basi ubarikiwe mjini, ubarikiwe uingiapo, libarikiwe kapu lako, ubarikiwe kila nyanja ambayo Mungu amekubarikia. Lakini usisahau kukumbuka kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu, hapendi uisujudu miungu mingine wala usujudu kile kitu alichokupa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu tumejaliwa kupata kazi. Amina. Tulimuomba Mungu, tukasema Mungu tusaidie kupata kazi. Mungu akaachilia baraka ukapata kazi. Kuna watu tuliomba kwamba Mungu tupe wateja kwenye biashara. Mungu akaachilia baraka ukapata wateja wengi. Na hata sasa huko kanisani wateja wanakusumbua, njoo unipimie dagaa, njoo uniuzie nyanya, njoo uniuzie maparachichi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kinachotokea ni kwamba sisi tumegeuza mioyo yetu na akili zetu. Badala ya kurudi na kumsujudia Mungu, tunarudi na kuzisujudia zile biashara ambazo Mungu ametubariki. Amina. Wewe si mwakili mwaminifu. Amina. Kwa sababu ulimuomba Mungu akupe kazi, ulimuomba Mungu akupe biashara, ulimuomba Mungu akupe mke. Lakini leo hii kuna watu wanawake na wame, lakini anasema mme wangu amenizuia nisiende kanisani. Amina. Maana yake sasa wewe haumwabudu wala haumsujudu Mungu aliye hai, Mungu aliyekupa mke au mume, unarudi kumsujudu mme wako na mke wako kwa kuacha kuyatenda yale Mungu anayoyatarajia kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kupitia maneno hayo, maana yake sasa ufalme wa mbinguni tutaendelea kuusikia. Na Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Beba hilo kwenye moyo wako. Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Yamkini amekupa kazi, yamkini amekupa biashara, lakini leo hii unatamani mhubiri amalize kuhubiri nikaendelee na biashara. Yeye alifanya kazi siku 6, siku ya 7 akastarehe. Amina. Iweje wewe unaona kabisa kukaa kanisani masaa 3 ni mengi mno, unataka uwahi kwenye shughuli zako. Lakini kumbuka, aliyekupa hivyo vitu vyote, aliyekupa hizo baraka zote ni Mungu ambaye anaishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusifanye hayo yote ikiwa tukisikia sauti ya Bwana na kuyafuata maelezo yote tunaowaelezeni nyie, hakika Mungu atatukuzwa katikati yetu. Amina. Sadaka haikuanzia Tabora.
Sadaka haikuanzia Dar es Salaam. Sadaka haikuanzia Misri. Sadaka haikuanzia Yerusalemu. Tunajifunza chanzo cha sadaka. Sadaka, nani aliianzisha sadaka? Chanzo cha sadaka tunasema source of sacrifice. Chanzo cha sadaka kinapatikana katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Nisomee Samueli. Yohana 3 mstari wa 16.
Maandiko yanasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima.
Amina. Sadaka haikuanzia popote. Sadaka aliyeianzisha ni Mungu mwenyewe. Baada ya kuona dhambi zimezidi kwenye ulimwengu, dhambi zimezidi kwenye dunia, akasema ni mtume nani akawaokoe hao watu? Yesu alikuwa pembeni akasema nitume mimi Bwana. Ndipo ambapo Mungu akamtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo ili aje afe sisi tupate kupona. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni sadaka. Leo hii mtumishi wa Mungu, muumini, ukiambiwa mtoe mwana wako wa pekee, una katoto kamoja, umtoe mwana wako wa pekee awe sadaka kwa ajili ya wengine. Nafikiri huyu aliyekuja kukuambia kama amekuja kwa sura ya kibinadamu itakuwa ni vita kubwa. Lakini kwa sababu Mungu alitaka kutufundisha misingi ya utoaji wa sadaka, yeye mwenyewe akamtoa mwana wake pekee Yesu Kristo ili sisi tupate kupona. Na ndio maana tunaporudi kwa moyo wa dhati wa kukiri kwamba sisi tu wenye dhambi, tunaita damu ya Yesu Kristo ikatusafishe, kwa maana tulishapona, tulishakombolewa kwa damu iliyomwagika msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7. Samueli. Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7. Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7.
Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema, dhambi iko inangojea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wanadamu, sisi ni wana wa Adamu na Hawa. Amina. Kwa hiyo Adamu na Hawa na wenyewe walikuwa ni chanzo cha sadaka baada ya kumzaa Kaini na Habili. Amina. Lakini tunapata somo gani kupitia mistari hiyo, kupitia hao watu wawili, Habili na Kaini? Kuna mmoja alikuwa ni mwakili mwaminifu kwa Bwana, lakini kuna mwingine hakuwa mwakili mwaminifu. Amina. Ndivyo ambavyo sisi tupo katika dunia hii ya leo. Wapo mawakili waaminifu wa Bwana, lakini wapo ambao si mawakili waaminifu kwa Bwana. Amina. Kuna watu ambao wanatoa sadaka yale mabaki ya chenchi yalizokwenda kununua mboga. Amina. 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 Na kuna watu wanatoa sadaka ile hela ya noti iliyochoka kuliko zote. Amina. Na kuna watu wanatoa sadaka ya hela ambayo imetoboka, haifai. Amina.
Lakini kuna watu ni waaminifu kwa Bwana. Yeye toka Jumatatu akipata kipato chake anasema hii ni sadaka ambayo nitaimpeleka kwenye madhabahu ya Mungu Jumapili. Anaitunza, anaiheshimu na anaiombea. Amina. Tukienda ndani kufuatilia mifano ile ya Habili na Kaini, kuna mmoja alipeleka mazao. Katika dunia ya sasa tunaweza tukasema alienda akachukua yale mahindi ya kusalala ya mwishoni. Sisi wanunua mahindi tunasema vintondole vidogo vidogo, akafunga kwenye mfuko, akasema anapeleka sadaka kwa Bwana. Huyo hakuwa mwakili mwaminifu. Lakini yule mwingine mwenye mifugo akasema hapana, nyama iliyonona ni nyama ya wale wanyama wadogo wadogo ambao sasa nitakusanya kondoo, mbuzi na ng'ombe nipeleke kwa Bwana kama sadaka. Yule alikuwa ni mwakili mwaminifu. Mungu kwa sababu anatujua sisi mioyoni mwetu. Yaani Mungu anakujua unawaza nini hapo. Amina. Kuna watu hapa wanawaza wanasema tumalize tukashangilie Tabora United. Kuna watu wanawaza hapa tumalize tukasherekee ushindi wa Simba. Amina. Lakini kuna watu wanawaza hapa amalize huyu Bwana nikafanye dhambi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakujua. Na kama umepanga kutoroka kanisani, Mungu anakujua. Amina. Amina. Tuwe waaminifu wa siri za Bwana. Yamkini tunaongea, kuna mtu hajui nini maana ya sadaka. Kuna mwingine anafikiria sadaka ni ile pesa peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niwasomee maana ya sadaka. Sadaka ni kitu kitolewacho na mtu au kikundi cha watu kwa Mungu ili kuweka upatanisho katika hitaji la moyo wake. Amina. Sadaka ni kitu kitolewacho na mtu au kikundi cha watu kwa Mungu ili kuweka upatanisho katika hitaji la moyo. Sadaka yaweza kuwa fedha, dhahabu, mazao, wanyama na vitu vya thamani. Kwa hiyo tusikalili kwamba leo hii umeamka hujapata fedha, lakini ndani una dumu la asali. Usikalili kwamba leo nimeamka sijapata fedha, bandani kwako kuna kuku aliyenona. Usiwaze na kukalili kwamba sina dhahabu, lakini ndani una nguruwe aliyenona. Bwana Yesu asifiwe. Usikalili kwamba sina fedha, lakini ndani una karanga, una mahindi, una njugu. Zote ni sadaka ambazo zinamtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usikalili kwamba nimekosa fedha, nimekosa mazao, lakini bustanini kwako kuna chainizi, kuna mchicha ulionona. Bwana Yesu asifiwe. Kitu chochote unachoona kwamba kitawafaa watu wengine, hiyo ni sadaka mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka hutolewa kwa moyo wa kupenda kabisa. Sadaka inayokubalika na Mungu ni ile unayoitoa kwa moyo wa kupenda. Usisurutishwe, usilazimishwe. Wewe mwenyewe hiari yako ya moyo ikwambie kabisa, leo ninakwenda kumtolea Mungu aliye hai sadaka. Amina. Amina, watu wa Mungu. Sadaka inayouma ndiyo inayomtukuza na kumgusa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka inayouma ndiyo inayomtukuza na kumgusa Mungu. Nina maana gani? Usitoe sadaka kinyonge. Yamkini leo umeamka una 10,000 tu mfukoni. 10,000 unayo mfukoni na haujakata tiketi ya Tabora United. Hapa leo tumetamka kwamba kuna tunza mtumishi, choo kimefeli 410,000, lakini kuna zaka, kuna shukrani, kuna fungu la kanisa, kuna sikukuu ya uwakili. Ndugu yangu, usiogope moyoni. Sadaka hiyo ukiitoa utabaki hauna hela. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu mno. Ni Mungu anayetujua. Ni Mungu anayejua moyo wako kwamba sadaka hii umeitoa kwa moyo wa kupenda, lakini je, hauna mabaki ya kitu kingine nyumbani? Lakini je, hauna kitu kingine alternative kule nyumbani? Tuangalie kitabu cha Luka sura 21 mstari wa kwanza hadi wa 4. Tuone sadaka gani au sadaka ipi ilimgusa Mungu. Luka 21 mstari wa kwanza hadi wa 4. Karibu.
Inasema,
Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mwana wa Mungu kweli kweli. Laiti angekuja ashuke akae hapa atuone tunavyotoa sadaka, kwa sababu yeye anatufahamu kutoka sirini, wengi tungekamatwa. Lakini tazama sadaka ilivyomgusa Yesu Kristo ya yule mama mjane, alivyotoa hela yote ambayo alikuwa ni akiba ya nyumbani, lakini alienda kwa moyo wa kupenda kabisa kwamba ninakwenda kumtolea Mungu wangu aliye hai. Akanyosha mkono wake, alivyoidondosha tu pap, moyo wa Mungu ukaguswa mbinguni. Akaona mama huyu mjane huyu ametoa kiasi cha fedha ambacho amejimaliza kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini aliwaona matajiri na watu wenye uwezo wakitoa sehemu tu ya mabaki ya fedha zao. Ndivyo ambavyo sisi tunafanya watumishi wa Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Nimesema hivi, chenchi iliyobaki kwenye bodaboda ndizo ambazo tunaleta sadaka kwa Mungu. Na yamkini kuna mtu yuko nje anaomba chenchi, naomba chenchi nigawanyishie hii chenchi, hii inaenda kutoa hivi, hii inaenda kutoa hivi. Hakuwa na mpangilio wala mpango wowote wa kusema hela hii kamili ninaipeleka madhabahuni mwa Bwana. Hakuwa na mpango wowote wa kusema kwamba leo ninaenda kumtolea Mungu shilingi 2000. Hakuwa na mpango huo. Kwa hiyo anaomba yamkini apate hata 500 500 mbili, ili watu tumuone amepiga mizunguko miwili au mizunguko mitatu. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi injili kama hizi huwa zinachoma. Amina. Amina. Na sisi kama idara ya uwakili tunajitahidi na tutajitahidi, tunamuomba Mungu. Nilikuwa naongea na mchungaji pale, walau kila mwezi tupate sauti za mtumishi wa Mungu ambaye atawakumbusha namna ya utoaji wa sadaka. Amina. Amina, watu wa Mungu. Tusitoe masalia ya sadaka ya fedha ambazo tumetoka kununua vitu. Anza kujifunza kutenga sadaka kwa ajili ya Jumapili. Anza kujifunza kumtolea Mungu sadaka itakayomgusa kutoka mbinguni. Tuko watu wengi hapa tuna mahitaji mbalimbali. Na napenda sana neno moja nalitumia mwinjilisti Samueli. Haupo hapa kwa bahati mbaya. Hatujaja kujionyesha kwamba umevaeje, umenyoaje, unatembeaje. Tuko hapa kumtumikia Mungu aliye hai. Tuko hapa kurudi kwa moyo wa shukrani kwamba Mungu tunakushukuru kwa sababu wewe umetupa nafasi ya kusogea ndani ya hekalu lako na mbele ya madhabahu yako matakatifu. Mwanzoni nilisema ili madhabahu iweze kufanya kazi inahitaji sadaka. Kama ambavyo watu wengine tunakwenda kule kwenda kutoa sadaka ili tufanikiwe kwenye mambo yetu, ndivyo ambavyo madhabahu ya Mungu hii inahitaji sadaka ndipo iachilie majibu yako. Amina. Kuna watu mnakuja mnaumwa, kuna watu mnakuja mna shida mbalimbali, ndoa zimevurugika, maisha mbalimbali yametuchanganya, vipato havieleweki, lakini tunaiambieje madhabahu hii itoe majibu yetu bila kutoa sadaka? Hakuna kitu kama hicho. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa yeye aliona umuhimu wa sadaka akamtoa mwana wake pekee Yesu Kristo aje atuokoe sisi kwa sababu dhambi zimezidi. Sembuse wewe unayekuja kumlilia Mungu akupe ajira, unakuja mikono mitupu. Hakuna kitu kama hicho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna aina nyingi ya sadaka. Kuna mwingine anajiuliza, je, hii nini ninayoitoa, je, ni sadaka kweli au si sadaka? Kuna aina 10, na mchungaji alikuwa ananiambia kwenye toleo jipya kuna aina mpya ya sadaka imeanzishwa. Ikifika muda wake tutakuja kuwafundisha. Amina. Sadaka ya kwanza ni sadaka ya zaka. Nitazisoma lakini nitachambua leo aina tatu za sadaka. Sadaka ya kwanza ni sadaka ya zaka, sadaka ya pili ni sadaka ya shukrani, na sadaka ya tatu ni sadaka ya ahadi au nadhiri. Sadaka ya nne ni sadaka ya malimbuko. Sadaka ya tano ni sadaka ya mavuno. Sadaka ya sita ni sadaka ya tunza mtumishi. Sadaka ya saba ni ya kuona wahitaji na kuwasaidia wajane na yatima. Sadaka ya nane ni kuvunja maagano. Sadaka ya tisa ni sadaka ya ujenzi wa kanisa. Vitu vyovyote vinavyofanyika kanisani, iwe ni kanisa, iwe ni choo, iwe ni nyumba ya mtumishi, hizo nayo ni sadaka, na sadaka nyingine nyingi ambazo hazijaelezewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Sadaka ya kwanza ni sadaka ya zaka. Zaka ni nini? Zaka ni sadaka ambayo ni agizo la Mungu la moja kwa moja ya kumtolea Mungu sehemu ya 10 ya mapato au mali zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Mwanakondoo ameshinda. Sadaka ya zaka ni sadaka ambayo ni agizo la Mungu la moja kwa moja kumtolea sehemu ya 10 ya mapato au ya mali zetu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka hii ni lazima. Sadaka hii ni lazima, lakini inategemea na moyo wa mtu. Kama nilivyotangulia kusema, sadaka tunatoa kwa moyo wa kupenda, hatulazimishwi. Lakini sadaka ya zaka ni sadaka ya lazima ya kumtolea Mungu sehemu ya 10 ya mali na mapato. Mfano, mimi ni mfanyakazi, ninalipwa 600,000. Sehemu ya 10 ya mshahara wangu ni 60,000. Kwa yamkini utajiwekea utaratibu wako, kila mmoja na utaratibu wake. Kuna mtu anasema 60,000 ninaigawa katika sehemu sehemu, kwamba inakuwa ni zaka yangu ya kila Jumapili. Kuna mwingine anasema kila mwisho wa mwezi ni lazima nipeleke sadaka ya zaka kwenye madhabahu ya Mungu. Maana yake kwenye bahasha yake ya zaka ataweka shilingi 60,000 kwa uaminifu. Hiyo ni sadaka ya zaka peke yake na kuileta mbele ya madhabahu ya Mungu. Amina. Wewe mfanya biashara, unafanya biashara, unapata faida 15,000 kwa siku. 10% ni shilingi 1,500. Unaisevu, unaiandika pembeni kwa uaminifu kabisa. Katika faida niliyopata 15,000, sadaka ya Mungu ya zaka ni shilingi 1,500. Ukiaccumulate kwa siku 6, 1,500 mara 6 unapata shilingi 9,000. Ile ndiyo zaka yako ya siku ya Bwana ya Jumapili. Kwa wiki ni shilingi 9,000. Kwa mwezi ambao una wiki 4, 9 mara 4 ni 36. Maana yake kwenye bahasha zetu za zaka tunategemea wewe mfanyabiashara wa kawaida ambao unapata faida 15,000, kwenye bahasha yako ya zaka tukute shilingi 36,000. Amina, watu wa Mungu. Wewe utakuwa ni mwakili mwaminifu wa siri za Bwana. Nje ya hapo hakuna. Wewe mpambanaji, wewe mhangaikaji, haueleweki na kipato chako, lakini unajijua kwa wiki hii lazima nipate shilingi 100,000, kwa wiki hii lazima nipate shilingi 20,000. Kwa uaminifu na kwa moyo wa kupenda, shilingi 2,000 inamuhusu Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Malaki sura ya 3 10-11. Malaki sura ya 3 10-11.
Inasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwepo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Biblia inasema hivi, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Biblia ni maandiko ya Mwenyezi Mungu. Kuna Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16. Nasema kila andiko lenye pumzi ya Bwana linafaa kwa mafundisho. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Biblia imejieleza kabisa, leteni zaka kamili nyumbani mwa Bwana. Tumekuja kuabudu, tumekuja kumshukuru Mungu, tumebeba zaka kamili. Anasema nijaribuni muone kama sitowafungulia malango ya mbinguni. Nijaribuni muone.
Yaani unaisikia sauti ya Mungu lakini unaipuuza. Unayasikia maandiko ya Mungu lakini unayapuuza. Anakwambia kabisa, leteni zaka kamili nyumbani mwa Bwana, kwamba anataka tumtolee zaka kamili kwa hesabu hii niliyokufanyia, kwamba ukileta zaka kamili nyumbani mwa Bwana, yeye hatoacha kukumwagia baraka ambazo zitakosa hadi nafasi. Na ninakwambia kama Mungu wangu aishivyo, kwa hakika wote tukisimama tukitenda kwa haki, Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu ni mwenye haki. Kwa kila hitaji ambalo unamuomba Mungu hatoacha kukujalia, kwa sababu umesimama kwa nafasi yako, umetenda kwa uaminifu, naye hatokuacha kwa sababu ameweka ahadi. Ahadi za Mungu ni kweli na amini. Amina. Amina. Ahadi za Mungu ni kweli na amini, kwamba nijaribuni muone kama sitoachilia baraka. Lakini tuko hapa, tuna shida mbalimbali, tuna mahitaji mbalimbali, lakini kwa sababu sisi hatujawa waaminifu kwa Mungu, ndivyo ambavyo tunachelewa kupata baraka. Jitahidi kwa moyo wa kupenda, sadaka inayomgusa Mungu, mletee sehemu ya 10 ya mapato yako kama zaka, uone Mungu kama hatokuachilia baraka zile unazozihitaji. Amina watu wa Mungu. Amina watu wa Mungu. Kuna siku mimi nilikuwa mchinja mbuzi, nauza mbuzi kama wanavyouza watu wengine. Alikuja mtumishi wa Mungu siku hiyo kusali pale nilipokuwepo. Akiwa amesafiri kutoka huko alikotoka, kanisa likawa linahangaika kwamba mtu huyu ameongozana na watu watatu, tunampikia mboga gani? Amina watu wa Mungu. Kumbuka nimenunua mbuzi mmoja 115,000. Katika yule mbuzi ananizalishia 35,000. Ni kama vile Roho Mtakatifu alinigusa kwa sehemu. Nikasema kuhusu mboga, tutaenda kuchukua mguu wa mbuzi pale ambao ni shilingi 35,000 ile ile ambao ndio faida yangu ya siku. Tutampikia mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilitoa nikaona kama ni kawaida. Lakini kuna kitu ndani yangu kilinigusa, kasema embu toa mboga huyu mtumishi wa Mungu ale. Sikupata ile 35. Amina. Amina watu wa Mungu. Sikupata ile hela. Lakini Mungu alivyokuwa wa ajabu, na Mungu ni mwaminifu na ninamshukuru kila siku. Zilikuja basi mbili kesho yake zikaharibikia pale pale kwenye ofisi yangu. Nilichinja mbuzi watatu wakaisha na debe moja la unga. Amina watu wa Mungu. Mungu wetu ni Mungu wa ajabu mno. Unapojitoa kwa ajili ya kazi za Mungu, hakika Mungu hatokuacha. Atakufungulia malango, lakini atakujaza tele na tele. Amina watu wa Mungu. Sadaka ya pili ni sadaka ya shukrani. Hii ni sadaka ambayo mtu au kikundi cha watu humtolea Mungu kama asante au shukrani kwa ajili ya matendo makuu aliyoyatenda. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni sadaka inayotolewa na mtu au kikundi cha watu kumtolea Mungu kama asante au shukrani kwa ajili ya matendo makuu aliyoyatenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye bahasha zetu kuna bahasha ya shukrani. Amina. Lakini watu wamekuwa sio waaminifu. Hebu fikiria. Leo hii tunasema, tunasimama, tunamshukuru Mungu kwa nafasi aliyokupatia. Umeiona siku ya leo. Hebu nenda mochwari, nenda zile wodi ICU, nenda maeneo mbalimbali. Angalia watu ambao wanakosa hata nafasi ya kusema Mungu asante. Angalia watu wanavyokosa nafasi ya kupumua hata hii hewa nzuri ambayo tunaivuta, na wanashindwa kumtolea Mungu. Wewe Mungu amekupa nafasi ya kutembea, ya kusafiri, umefika hapa, lakini bado unarudi unamwibia Mungu mapato. Una shilingi 20,000 mfukoni, kwa sababu hii ni sadaka ya shukrani, basi umeihalalisha kuipa shilingi 200, 500, 1000, lakini mfukoni mwako hela unaobaki nao unaenda kufanyia mambo mengine ni kubwa. Shukrani hiyo mimi nakwambia hata tukae miaka 100 haiji kumtukuza Mungu hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Laiti kama Mungu angesema tuwe tunalipia hata shilingi 1000 hewa kwa pumzi moja, au shilingi 200 kwa pumzi moja. Yaani ukifanya shilingi 200.
Hakuna ambaye angeweza kusurvive. Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalia Mungu alivyo ajabu. Amekupa hewa, amekupa pumzi bure, lakini bado wewe kurudi kwa moyo wa kushukurani, kumshukuru Mungu tu, watu tunashindwa. Na wengine tunashindwa hata kuomba tu kumwambia Mungu, hebu asante kwa sababu umenilinda kutoka asubuhi, mchana, jioni na sasa ni usiku napumzika. Mungu asante kwa sababu sikustahili. Bwana Yesu asifiwe. Hata hilo tunashindwa. Wewe ukitoka kwenye mishemishe zako, na kwa sababu leo kuna Simba na Tabora, tutatoka tutashangilia, tutaunganisha kwenye misele mingine, tukifika ni kulala kama tumekufa. Na Mungu naye anasema sasa, okay, umelala bila kuniomba wala kunishukuru. Pale pale anaminya switch, asubuhi fulani amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujifunze moyo wa kumshukuru Mungu na kumtolea Mungu shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mno. Kitabu cha Luka sura ya 17 mstari wa 12 hadi 19.
Nasema,
Luka.
na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali wakapaza sauti wakisema, Ee Bwana Yesu, Mwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa alipokuwa akienda, walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Walikenda wako wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko wa Tanzania 65, 61 milioni. Wanaokufa ni wengi, wanaozaliwa ni wengi, lakini wanaorudi kwa moyo wa shukrani kwa Mungu ni wachache. Angalia mfano huu wa wakoma 10. Waliomba kwa Mungu awasaidie, awaponye, awarehemu. Alipowaambia enendeni zenu mkajionyeshe kwa makuhani, ni mmoja tu aliyerudi na kumshukuru Mungu. Ndivyo ambavyo umati huu wote wanaosimama kwa haki ya Mungu na kurudi na kumshukuru Mungu kwamba Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya uzima. Asante kwa jinsi ambavyo umenilinda kutoka Jumapili iliyopita hadi Jumapili ya leo, ni wachache. Na kwa uaminifu kabisa wanatoa sadaka ya shukrani kwa kumshukuru Mungu, ni wachache. Mfano huu wa Biblia sio uongo. Biblia haisemi uongo. Biblia inaeleza kitu ya kweli na ni bayana ya maisha yetu tunayoyaishi. Kwa hiyo emfikiria wale wakoma wameponywa, wametakasika, mmoja tu ndo anarudi kushukuru. Sasa nenda kwa mfano huo huo kwenye watu 100, inakuwa watu wangapi watakaorudi kwa Mungu? Nenda kwenye mfano wa 1000, nenda kwenye mfano wa 10,000, nenda kwenye mfano wa laki, wa milioni, nenda hadi kwenye milioni 100. Watu wangapi wanarudi na kumshukuru Mungu? Kwa idadi ile ile na kwa hesabu ile ile utagundua kwamba ni watu wachache wanarudi kwa moyo wa shukrani kwa Mungu na kumshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasihi watu wa Mungu, tuwe mawakili wema wa kazi za Mungu, tuwe mawakili wema wa mali za Mungu, kwa sababu vitu vyote tulivyo navyo vinavyoonekana na visivyoonekana ni mali ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana ni mali ya Mungu. Kama unabisha, mnyosha mkono. Kama unabisha, yule pale amenyosha mkono kwamba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana sio mali ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninawaambieni leo, mimi nimesimama kama mtumishi wa Mungu, yamkini ndiyo siku za mwisho. Na hata Biblia ukiisoma kwamba ni siku za mwisho, kwamba watu watakuwa wagumu, wenye kujipenda, wenye ubinafsi, wenye choyo, wasiomjua Mungu. Tunayaona.
Watu wanajipenda nafsi zao. Mtu anavaa yeye anajitaka yeye avae tu, lakini kumtolea Mungu hamna. Hizi ni nyakati za mwisho wapendwa. Tusimame kama mawakili waaminifu wa siri za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka ya shukrani inatolewa kwa furaha kubwa na shangwe. Wale watu ambao wanakuja kutoa shukrani hapa, haki ya Mungu, mje kwa moyo wa shukrani, kwa moyo wa kupenda. Lakini muwe waaminifu kwa Mungu, mtoe kile kitu ambacho unaona kitamgusa Mungu. Sio tu kawaida, usione fashion. Njoo na sadaka ambayo itamwamsha Mungu, akakuponye, akakuokoe, akaendelee kukuzidisha maradufu. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ya mwisho, kwa sababu leo ni siku ya tunza mtumishi, nitagusa sadaka ya tunza mtumishi, na yenyewe iko kwenye milolongo ya sadaka zingine, lakini sadaka zilizobaki, sadaka ya ahadi na nadhiri, malimbuko na mavuno na zinginezo zote, kwa kadri ya Mungu atakavyotupa kibali cha kuendelea kusimama mahali hapa na kuwafundisha, tutafundisha moja baada ya nyingine, na mwisho wa siku tutaona faida ya sadaka na hasara ya sadaka, faida ya kutoa sadaka na hasara ya kuto kutoa sadaka. Ingawa tunavyopita kuwaeleza unaona kabisa kumbe faida ya kumtolea Mungu ni hii, na nisipomtolea Mungu kwa uaminifu ninapata hiki. Kwa vivyo tunavyotembea katika maandiko na mafundisho haya, ndimo ambapo tunajifunza umuhimu wa sadaka, ndimo ambapo tunajifunza hasara za kushindwa kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ya tunza mtumishi, hii ni sadaka ambayo hutolewa na watu au mtu mmoja mmoja kwenda kwa kuhani au mtumishi wa Mungu yeyote yule. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka hii hutolewa ili kumtunza au kumtia moyo mtumishi wa Mungu ambaye hana mshahara wowote katika kufanya kazi za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu leo moyoni mwake ameambiwa kuna tunza mtumishi, na nataka niwaambie wazee wa kanisa, ingawa ni mabosi zangu, tuache kumkadiria mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuache kumkadiria mtumishi wa Mungu. Tuache kuona kwamba inatosha. Tuache kuona kwamba hii inamtosha. Ndivyo ambavyo Biblia inasema siku za mwisho watu watakuwa ni watu wenye wivu, watu wenye kujipenda wao, watu wanashindwa kuwathamini wenzao, watu wanashindwa kuwakirimu watu wenye shida, wenye uhitaji mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina kofia nyingi, ni mratibu wa kituo cha huduma ya mtoto na kijana. Lakini laiti mngejua misingi ya fedha inayopatikana kwenye huduma ya mtoto na kijana, tungeogopa. Fedha ile inapatikana kwa watu kujichangisha nje ya nchi. Kuna wengine yamkini wanaokota makopo kama tunavyoona wengine wanavyookota makopo, lakini anasema namfadhili mtoto fulani Afrika. Kwa fedha yake ile ya kuokota makopo anahakikisha anatuma shilingi 53,670 kwa ajili yule mtoto apate matibabu, apate elimu, apate chakula na mengineyo. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii sisi hapa tukisema hata tuweke ungo hapa, tuseme jamani, leo ni harambee ya kuchangia huduma ya mtoto na kijana. Kwa jinsi unavyoniona nimevaa kasuti hivi, kwa jinsi unavyoniona nimependeza hivi, utasema hapana, nampelekea mchafu ili akale zote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna muda tunapata wakati mgumu wa kufanya kazi kwenye shirika kama hizi, kwa sababu ukipendeza kidogo umechukua hela za mtoto. Ukifanya kidogo, hata leo hii Mungu akinibariki kwenye biashara zangu, nikija na gari nimeipaki hapo, 98% mtasema nimeiba hela za huduma ya mtoto na kijana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mmesahau kwamba sikuwa fresh from school kwamba nimeingia kwenye hii huduma, nilikuwa nina maisha mengine nyuma. Kwa hiyo sasa, watu wa Mungu, tunamkadiria mtumishi wa Mungu kwenye sadaka ya tunza mtumishi. Mimi toka nimefika kwenye hili kanisa ni mara mbili au mara tatu ndio nimewahi sikia tunza mtumishi imefika 400,000. Mara zote inaishia 285,000, 260,000 na 270,000 na 300,000 ni mara chache sana. Bwana Yesu asifiwe.
Hii yote ni kwa sababu gani? Hatujawa na moyo wa ujasiri wa kumtunza mtumishi ambaye sisi sote tu wenye dhambi, lakini huyu amepewa kuitunza madhabahu ya Mungu, hana mshahara. Na uzuri mimi nimepata nafasi kubwa sana, ofisi ya mchungaji, ofisi yangu hii hapa. Ninaona vile anavyopata shida kuandaa ibada, kuandaa kitu fulani ambacho hakiko sawa. Ninaona heka heka. Kuna muda alinipitisha kule nakotoka Kariakoo kwake, akasema, Faza, leo mvua ilikuwa inanyesha, humu nimeanguka mara mbili. Lakini anawahi nini? Anawahi kazi ambayo haina mshahara. Lakini sisi ambao tumepewa mali na fedha na kazi na mabiashara, tunashindwa kumtunza mtumishi wa Mungu kwa uaminifu. Tumekuwa ni watu wa kumkadiria mtumishi wa Mungu kwamba hii itamtosha yeye na familia yake. Ninasema hapana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mchapie makofi kama naona unaungana na mimi. Mchapie Mungu makofi. Tuache kumkadiria mtumishi wa Mungu. Leo tunza mtumishi. Hebu ninaomba na ninatamka kama Mungu wangu aishivyo, iwe ya kitofauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mzee wa kanisa alikuwa ameweka approximate kwamba aishie shilingi 50,000, hebu anza kupita upya, nenda kachukue kwa waumini, iongezeke, walau leo mtumishi wa Mungu aondoke hata na 500,000. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wazee wa kanisa, tuache kumkadiria mtumishi wa Mungu, tumtolee Mungu kwa kumtunza mtumishi huyu ambaye hana mshahara. Na kumbuka, anafanya kazi nzito mno mno mno. Yamkini ili linaenda kwa wale wanaotoroka baada ya kutoa sadaka. Na nilikuwa napenda na natamani nipate nafasi ya kuja kulisema. Sio sawa unapotoa sadaka unaangalia saa yako, unaangalia simu yako, ni wai kuna mission inaenda kuifanya. Hapana, sio sawa. Kaa mpaka mwisho. Mtumishi wa Mungu kazi yake ni kukuinua mikono na kukupa mbaraka. Ile ndiyo ibada kamili ya siku hiyo. Kwa sababu gani? Unavotoka hujapata mbaraka, maana yake wewe haujasali. Bwana Yesu asifiwe. Haujasali kwa sababu gani? Haujapata mbaraka wa mtumishi wa Mungu aliyepakwa mafuta na Mungu. Wewe unatoroka, maana yake wewe hauna utofauti na yule ambaye hajaja kabisa kanisani, ila tu umekuja kujionyesha, utoe sadaka uondoke. Hiyo sio sawa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumefundishwa kuvumilia. Haijalishi mhubiri amekula muda kiasi gani. Haya yote ni mapenzi ya Mungu. Kuna kaneno kadogo ambacho katatoka kwa yule mhubiri katakuponya wewe kwa siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi mtatoroka leo? Wote tutakuwa pamoja. Amina. Amina. Nimalizie la mwisho. Upungufu wa 410,000 kwa ajili ya choo. Tuone aibu. Kuna wageni wanatoka Dar es Salaam, kuna wageni wanatoka wapi? Leo hii kanisa kubwa tumevaa suti, tunajisaidia wapi? Unaenda kujisaidia wapi? Vyoo vya Compassion. Maana yake tunawaletea shida watoto. Tuone aibu. 410,000 kwenye makanisa mengine tunasema hivi, tunaomba vijana 41 wenye 10,000 mfukoni, simameni. Vijana 41 wenye 10,000 mfukoni wanasimama 41, inakuwa 410,000. Mchungaji, hizi hapa 410,000, kesho tukute jamvi limeanza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi humu tutapiga kelele, tutaongea. Tukiweka mzunguko hapa tunapata 160,000. Uhitaji wetu ni 410,000. Hatumtendei Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Choo ni chetu, tutatumia sisi, hatotumia mchungaji, hatotumia mchafu, tutatumia sisi sote. Kwa nini tuanze kupigizana kelele kwa ajili ya choo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imeingia eh? Imeingia eh? Imeingia eh? Nami natamka kama Mungu wangu aishivyo, pamoja na idara ya vijana, kwa sababu na mimi ni mjumbe huko, yatupasa kufanya jambo. Kuna vijana wana miaka 14 mpaka 45, hao ni vijana, wako wengi. Tusimame kwa uaminifu, Na mimi nitaongoza kinara. Tupate vijana 41 wanaoweza kukamilisha mchango wa shilingi 410,000. Bwana Yesu asifiwe. Na hatutoki humu ndani, mimi ni mwakili kamili wa Bwana. Hatutoki humu ndani bila 410,000. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chapa makofi kwa Bwana. Bila 410,000 humu ndani hatutoki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunachokifanya, tutagawa hapa kuja huku na hapa kwenda kule, hapo kuja huku. Nitaomba nipate 205,000 na ninampa kwa heshima na taazima Edward Mgalula, shirikiana na Sizia, nipate 205,000 upande huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huku baba yangu Mzee Diki Mlimka na mchungaji mwenyekiti wa uwakili, tupate 205,000 upande huu. Bwana Yesu asifiwe. Haiishi mpaka iishe. Kuna muda ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Nguvu sio za kufanya tu mambo mengine, na nguvu ya utoaji na nguvu ya kulazimisha kwamba kazi ya Mungu iende mbele ili Mungu aendelee kutukuzwa katikati yetu. Lakini kumbuka, wakati unatoa kuna tunza mtumishi ambayo tunataka tufanye maajabu. Na mimi kama mjumbe wa idara ya vijana ninawaahidi tutasimama, tutafanya mabadiliko, yatakuwa yanaumiza, lakini yenye kujenga, yenye kuleta tija. Wale wazee wa kanisa, sisi idara ya vijana yatupasa kuwasaidia, yatupasa kuwapa mbinu. Umebarikiwa Edward, umesoma, una degree, ni degree holder, na watu wengine wenye degree, wenye certificate, wenye diploma na wengine wenye masters. Tusaidizane na wazee wa kanisa ili kuhakikisha kazi ya Mungu inasonga mbele, ili kuhakikisha tunamaliza yale yote ambayo ni makwazo ya kila siku, ili tusimame katika misingi ya kumtumikia Mungu kwa kuomba na kusali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Masomo yote la kwanza mpaka la tatu yanaeleza utoaji. Kama umefuatilia kwa umakini, yote yanaeleza utoaji, lakini yote ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri mchungaji kwenye session ya kupata 410,000 baada ya matoleo, mimi nitaongoza. Wazee wa kanisa, asitoke mtu nje mpaka tuhakikishe Mungu anatukuzwa ndani yetu. Anasema nijaribuni kwa matoleo muone kama sitowamwagia baraka. Humu watu wana hela. Humu watu wana hela. Na mchungaji amewakaribisha, nendeni mkaone msingi. Kuna mtu mwingine haamini kama kule kuna msingi unajengwa, lakini ili tukamilishe jamvi tutoe 410,000 na sisi kwa umoja wetu tutoke tukaangalie. Na nyie vijana mtakapobaki, kusanyeneni wote mwende mkaangalie mtafanya nini baada ya kuwa tumekamilisha jamvi, kwa sababu baada ya jamvi zinawekwa partition za vyumba, jengo linaanza kusimama. Muangalie mtachangia mchanga tripu ngapi, mtachangia tofali ngapi, mtachangia simenti ngapi. Sisi tupo kama wakili waaminifu kuhakikisha kwamba mnakuja kwetu mnachukua hela. Sisi tutawapa hela. Kwa sababu gani? Tunahitaji kufilisika kwa ajili ya kufanya kazi za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na si kufilisika kwa kufanya ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu abariki maneno haya. Mungu awabariki ninyi nyote mliosikia kwa uaminifu, lakini Mungu atupe mioyo miepesi kama ambavyo babu zetu na baba zetu kina Ibrahim, kina Isaka, kina Yakobo walisema na Mungu kwa lugha nyepesi, nao waliitii sauti ya Mungu. Vivyo hivyo nami na wahasa nyinyi watumishi wa Mungu, muisikie sauti ya Mungu na muyasikie maneno ya Mungu. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema mno, wewe ni mwaminifu mno. Tuna kila sababu kwa kurudi kwako kwa moyo wa shukrani. E Bwana, umenipa nafasi ya kusimama na kusema maneno yako matakatifu. Sio mimi ambayo nimejichagua, ila ni wewe umenichagua kwa nafasi na majira haya. E Bwana, nikutumikie wewe kwa nafasi hii kama Katibu wa wakili ushirika huu wa Mirumbani, e Bwana. Nami nimekuwa wakili mwaminifu wa kusema na kuzinena siri za Mungu, e Bwana. Watu wako hawa nimewanenea maneno ambayo, e Bwana, kwa msingi na kwa namna ya kipekee yatakwenda kuwaponya na kuwafungua, e Bwana. Ukawasaidie hata wanapokwenda kupambana kwa ajili ya kupatikana kwa 410,000 kwa ajili ya ujenzi wa choo. E Mungu, yote haya tunayafanya kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Hatufanyi kwa ajili ya kujisifu wala kujiinua, e Bwana. Yote tunataka Mungu katukuzwe katikati ya maisha yetu, e Bwana. Bariki watu hawa, bariki biashara zao, bariki mazao, bariki mashamba, bariki kila kitu ambacho wanakifanya kwa uaminifu. Nao e Bwana ukawafanye kuwa wakili waaminifu wa kutolee zaka, shukrani, sadaka za ujenzi na tunza mtumishi, e Bwana, ili Mungu uendelee kutukuzwa na kujiinua, ili madhabahu hii, e Bwana, ikalete majibu sawasawa na mahitaji yao. Asante Mungu kwa sababu wewe ni mwema. Asante Mungu kwa sababu wewe unatupenda upeo. Endelea kutulinda, endelea kututakasa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu nimeomba nikiamini, amen.